Wa mwana ambaye waliona anaaminika akatumika chini yao. Haleluya. Baba, mama, sichukui hili jambo likiwa la kawaida, and ever I think of you I always humble myself even nje ya uwepo wenu. Moyo wangu huwa unasikia umenyenyekea kwa kukubalika kuhudumu katika nyumba ya Mungu kwa neema ambayo inafanya kazi mahali hapa.
Mwambie atoe, mwambie atoe.
Amen. Haleluya. And so ninaitwa Reverend Peninah, ninahudumu pale nchini Misri. Nilikuja kighafla, sikukuwa nimepanga kuja, nilikuja kighafla, sikukuwa hata nimejulisha Bishop. Actually nilimpigia nikiwa Kenya ya kwamba niko Kenya, na hata wale watoto wa Solar Vestas pale niliwaambia kighafla, they even wondered, mama, kwani unapanganga mambo chini ya maji alafu unatuambia wakati uko kwa ndege? But then niliwaambia kwa sababu ni jambo ambalo limenipata kighafla, I have to run there. Na basi nikawaambia mtanipata kule, nikipata baba yangu najua atanipa madhabahu nihudumu na mtaniona. Hallelujah. And so I give God all the praise and all the glory kwa kunipa nafasi hii nisimame mbele zenu mahali pale tunatumikia Mungu katika ukamilifu, kama vile baba amesema, lazima mwanzo uyashinde mapepo ya area yenu kabla hujapewa internationally. Amen. Kwa sababu ukisikia panaitwa territory ya Farao ama ya kizazi cha Farao si rahisi. Amen. Lakini ukishinda yale ya upande wa kwenu ama yale ya area yenu, alafu yashinde ya nchi mzima, hata yale yako na huko nje ya nchi utapatiwa uwezo wa kuyashinda. Amen. Na kwa hivyo kwa miaka hiyo michache, I think 5 years, nimeanza huduma rasmi pale, ninaona Mungu ameniqualify na kazi ile inaendelea vizuri, na hanga ile imetupokea na imetukubali na imekosa ile nguvu ambayo ilikuwa those days when we were starting the ministry ikiwa so fierce. Nowadays wamesema hawa they are unstoppable, and so they let us continue. Amen. Na kwa sababu hiyo ninampatia Mungu tukufu, ninampatia Mungu shukurani. Pokeeni salamu za watoto wa Solar Vestas back there. Waliniambia nikifika niwapatie salamu zenu. Zipokeeni katika jina la Yesu. Amen. Na pia kwa sababu I'll be going back as Tuesday, the day after tomorrow, nitakuwa nikiondoka. Kwa hivyo naomba mnipe salamu zenu. Nikifika pale niwaambie kanisa headquarters wamewasalimia na ninajua watafurahi. Amen. Hallelujah. Let me start by saying Mungu amenikirimia neema ya ajabu. Ninakumbuka nilipokuwa some years back 2016 nikitoka nchini Saudi Arabia, na nilipokuwa pale kwa ofisi fulani tulikuwa tumekaa kwa siku chache ili tungojee siku za ndege zetu. Nikakumbuka nilipofika mahali pale na nikakuta wingi wa watu ambao wana mahitaji na shida za aina mbalimbali, na Roho wa Mungu akawa amenisukuma sana kuwa ninaomba mahali pale. And let me tell you, kwa siku mbili tatu watu walikuwa wameanza kugather sana, wakija niwaombee, wengine wananiita kando wanipe mahitaji yao niweze kuwaombea. So na nilipokuwa nikiombea nikasikia Roho wa Mungu, it's like God, you can use me nitumike internationally, although sikujua how it will start. Na sasa nilipokuwa ndege yangu ilipofika, there are some people ambao walibaki pale wakilia, ati sasa wewe umeondoka umetuacha namna gani? But I told them kwa sababu tumeomba na Roho wa Mungu amehusika, maeneo haya sasa ni Mungu anayatawala na mtaweza kufunguka na mfike manyumbani mwenu.
Amen.
Tulipata wengine wamekaa pale more than a month, more than 2 months wakiwa wamekwama pale Saudi Arabia. Na kwa hivyo ninaamini kwamba Mungu aliwafungua na akawaleta salama. So nilipokuja na nikafanya process in a trickling of a few months, nikaenda Egypt. The same spirit followed me na nikawa watu wananitafuta niwaombee. Just kwa hizi groups za WhatsApp, ninapojibu something unakuta mtu ananifuata inbox. Mama, nimesikia kuna kitu ndani yako, niko na hitaji ningependa kushare na wewe uweze kuniombea. And so by and by like that, slowly by slowly, ikawa tumeanza hata kuomba pale kwa zile groups, and that's how the church was born. Amen. Na kwa sababu hiyo, ni historic. Wakati wote naongea about the church in Egypt, najiwekanga kwa kiatu cha Paul. Unajua Paul alisema yeye haqualify, maana ni least of the least katikati ya wa apostles, si Alivyosema. Na lakini anasema, lakini kwa neema ambayo Mungu ametia ndani yangu na kuniheshimisha, ameniheshimisha, nimekuwa amongst the greatest. Amen. And so ninamshukuru Mungu kwamba ameniheshimisha, ametupatia kibali hicho, kanisa linaendelea vizuri, tumetambulika mahali pale kikamilifu, embassy yetu inatutambua, rais wetu anatutambua. Last Monday, I think it was mwezi wa Februari, alikuwa ametembea mahali pale na sisi ndio tulioheshimika kuongoza mkutano ule kwa maombi na pia kumalizia kwa maombi. Haleluya. And so amen. Unapoona Mungu anaanza kufanya mambo kama yale, hiyo ni kuandaliwa tayari, tunaandaliwa ya kwamba tutasimama milima ambayo ni mirefu sana na kuhudumia umati na wingi wa watu. Kwa hivyo ninaamini Mungu jambo hili alilonena nami miaka chache imepita, nilipokuwa wakati corona ili strike na tukawa tumefungiwa makazini, wengine mikutano haiwezi ikafanyika. Wakati ule mkutano ile iliruhusiwa kwamba we can now meet, government can release. And that evening ninakumbuka Roho wa Mungu akinena na mimi wasiwasi, na sijafika bado, even though nimefikia kusimama kwa mkutano wa rais, najua ni among the preparations, sababu Roho wa Mungu alinizungumzia na akasema the church in Egypt, the Soul Harvesters Church, tutahost watu wakubwa sana katika madhabahu yale, wahubiri wakubwa na hata viongozi wakubwa wa mataifa watakuwa hosted in Soul Harvesters in Egypt. And so neno hilo bado ninajua Mungu atalikamilisha na atalitimiza na litakuja kuhappen. Hata wakati niliona baba askofu amekanyanga maeneo yale wakiwa na baba yetu Baba Jesse Mwaura na pia mama yangu ambaye amenilea kiroho nikiwa mchanga, Mama Bishop Eunice Gitau. Ninajua kwamba kuna mambo ambayo Mungu anaandaa. Vile nitakavyosema ni kama vile Mama Jenny amesema ya kwamba tuko in God's mission, na God's mission inategemea huduma ile umebeba inatoshanaje. Kama kako ni kadogo, muda utakuwa mdogo wa maandalizi, na kwa hivyo utaharakishwa kupupupu haraka haraka na uingie, maana ni kitu ambacho si kikubwa. But yule ambaye amebeba the great mission, yeye anaweza akachukua muda mrefu sana katika maandalizi. Haleluya. Musa alichukua 8 years akiwa katika preparation, kutoka pale kwa maji alipokuwa anafichwa na mama yake hadi miaka yote anaenda kule Midiani, na mpaka wakati sasa anaanza kuhudumiwa na Mungu, na hivyo akarudi akiwa rasmi mtu ambaye ameandalika vikamilifu ili akaweze kufanya kazi ambayo Mungu alikuwa amemwodeni kwayo. Amen. Tunaposoma historia ambayo mama ametusomea about Joseph, unapoona pale wakati alitoka kwa mikono ya baba yake alikuwa kijana mdogo. Amen. But wakati Mungu alichukua the longest moment na times kumwandaa, akirudi kwenda kusimama kwa mfalme kuinterpret the dream, alikuwa a able man now, hakuwa a boy, alikuwa man, ili aweze kusurvey the land na akaweze kuongoza watu wa Misri ili wakaweze kupata ukombozi wasiangamie na njaa. Amen. Tunapoangalia wito wa Daudi, Daudi aliitwa akiwa kijana mdogo. Actually wakati nabii wa Mungu anatembea mahali pale na anapouliza baba ya Jesse, anaitwa Jesse baba John, I mean baba Daudi, anapomuuliza watoto hawa wote Mungu hakuna yule ambaye ame approve, hauna mwingine. Sababu walipokuwa wakija, yeye akiona anafaa, Mungu anamwambia hapana, si huyo. Sasa akaona wamekuja wote, akashangaa kwani Mungu alikuwa amekosea njia? Na ndiposa akamwambia kuna mtoto anakosa hapa. Na ndipo baba anamwambia kale kengine ni kadogo, akawezi kaa katikati ya watu wakubwa. Na yeye akamwambia hako kadogo ndiko Mungu amenituma nikuje kwa ajili yako. Sasa hakuketi mpaka kale kadogo kafike. Haleluya. Na kwa sababu huduma ya Daudi ilikuwa great, alichukua muda mrefu sana katika maandalizi. So what I'm praying to God ni kwamba usije ukachoka katika maandalizi. Uko in the mission of the Almighty God. Na wakati wa Mungu utakapofika mkamilifu, yeye atatimiza kile anakusudia kutimiza. So brethren, my want to this afternoon ni kwamba tuwe obedient, tukawa watu watiifu. Maana wengi ni wale wamekosa utiifu katika maandalizi. Sasa wakajipata wanakalia utu tuviti twenye tuko hapa katikati, in Huku tuko hapa. Hallelujah. Hallelujah. Amen. And so ninaamini kwamba with that short introduction tuko ready to receive the word of God. Amen. Na actually you are so beautiful, so handsome. Yaani Mungu amewarembesha huko. Tukiwa kule wanatuambia vile Kenya kumeharibika, vile watu wameparara, kumbe wanatudanganya. Ama ni wale ambao wamejificha kwa wingu la neema wamerembeka. Haleluya. Sasa I have been nimekuwa nikizungumza na baadhi ya watu wa Mungu ambao nimekuwa nikikutana na wao ambao wamekuwa wakikashifu sana uongozi wa viongozi ambao Mungu ametupatia. Nikawa nikiwaeleza na nikawaambia maybe I will be speaking this kwa huu muda tu mchache, maana nitakuwa nikiondoka hivi karibuni. Nikamwambia mimi kile nitawaacha nalo, pamoja na kuwa tunaweza kuwa na uongozi mbaya kwa viongozi, lakini sisi jukumu letu ni kuombea uongozi wa Kenya. Sasa ninashangaa sana wakati wa Kristo ama kanisa limeungana na mataifa kukashifu uongozi ambao ni sisi wa Kristo tulipiga magoti na tukaomba Mungu atupatie uongozi wa Kenya, na alipochaguliwa tukasema he qualifies or they qualifies, wale ambao tuliombea. Sisi tuliombea wabunge, tukaombea magovernors, tukaombea wale wengine wote MCAs na wale wengine wote na hata rais wetu. Ama kuna mtu akuombea rais yule atakayesimama? Haleluya. Sasa wakati kunakaa ni kama anga haiko sawa, ni kama uongozi wendi vile tulikuwa tunatamani, tunasahau kuna pale tulienda tukaitana na tukaambiwa ndiye huyu. Tunasahau kurudi pale kuambia Mungu in case inaweza kuwa haikuwa hivyo, tulikimbia kama vile Samueli alikuwa amekimbia kusema ni Shama. Si unakumbuka? Haleluya. Si Samueli alikuwa amekimbia kwa prove Shama na kwa prove Eliabu, lakini Mungu akamwambia they are not the people, si ndio? Sasa wendi kama tulikimbia tukasema he is the person, he looks good, na tukamchukua. Sasa tumesahau kurudi pale tulipokuwa, tumwambie Mungu Ngai turekere, tulichagua lakini hatukujua tunafaa kurudi kukuuliza ni yeye, thibitisha vizuri ni yeye. Tuliharakisha na tukashangilia na tukampokea. If at all you may feel he or they are not the people, we should go back mahali pale tulikuwa, tukamwambia Mungu kama tulichagua vibaya tusamehe, na sasa tupatie mwelekeo, tujue what to do. Amen. Praise the Lord. Lakini wakati wapendwa, tutakuwa sisi pia wakiitana hiyo majina. I hope siko live, eh? Hiyo majina wanaowapatia, si tunayajua majina. Tutakapokuwa pia sisi like the group niliyokuwa nayo, baba mkubwa wa kanisa kubwa na naita niyo majina, nimwambia no. Sasa unaonyesha picha gani au hii nchi hii youth tunaita Gen Z. Wao ndio wanaenda kubomoa parliament, kubomoa ujenzi wa taifa. Sasa tukianza kuonyesha bomoeni kabisa, tutakuwa tunajenga sisi ama tunabomoa? Hallelujah. And so brethren, before I enter in the word of God, sisi kama watoto wa ufalme tunajua where to go, where to take our need. Tunajua ni wapi tunafaa tupeleke hoja letu. Kama wewe unasikia hii or they are not the people, nenda mwambie Mungu tumewaweka kando, tuletee ingine, na yeye atatenda. Amen. Praise the Lord. Amen. Ni wangapi wataombea taifa letu na kuombea viongozi wetu? Amen. Ile ndilo jukumu ambalo Mungu amenipatia mimi. I always talk good of my president, na wengine wakaniambia we mama, wacha ni juu ulimsalimia. Unajua I shaked his hand na nikashake some of the viongozi ambao walikuwa nao wakubwa wakubwa. Sasa wananiambianga wewe unamtetea juu ulimsalimia, ulimtetea juu ulimkaribia, but it's a lie. Nimekuwa nikimtetea all through sababu ninajua uongozi unapeanwa na Mungu. Amen. Si hata Sauli alichaguliwa na Mungu, si ni kweli? Sasa tuache kuwa na mambo mingi, sisi tuanguke miguuni pa Baba na tukaweze kumuita Mungu kwa sababu ya uongozi wetu, tukaweze kupata mabadiliko katika jina la Yesu. Amen. Tuingie kwa neno la Mungu. Nimesema ujumbe wangu kichwa chake nimeupa obedient, na itakuwa uelekezi mwema ama tutaendeleza neno ambalo mama yetu ametuhubiria asubuhi.
Kwa sababu kama uko in God's mission lazima ukawe na utiifu, maana ndani pale kuna mengi, mengi utakayoyapitia. Alisema kuna yale ambayo tunapitia ambayo hatuyafurahii, ndio ya, lakini inakuwa ni God's purpose, sababu you are in making, and when we are in making, jangwa zingine ni kali, hazifurahishi. Amen. You see, Ibrahimu alipitia anga ambayo ilikuwa kali sana, miaka more than 90 bila mtoto, na anaishingi akiambiwanga tu kuna mtoto utakuwa na wako. Sasa ikafika ikakaa ni kama ni mazoea ya kuambiwangwa, but he was in making ili akuje kuwa baba wa mataifa. Amen. So wengine wetu hapa ni baba wa mataifa, ni wamama wa mataifa, lakini sasa sababu ya kukosa kuwa na that subira, unakuta una delay your blessings. Amen. Kutoka kitabu cha Deuteronomy, Deuteronomy chapter 8, nitasoma kutoka mstari wake wa kwanza hadi mstari wa 6, na as we continue, Roho wa Mungu akinisaidia, kama sitachukua muda mwingi, nitasukuma hiyo portion mpaka wa 10, ila kwa sasa nitasoma hadi wa 6 kwanza, na Roho wa Mungu atatuhudumia kwa njia inayomletea utukufu katika jina la Yesu. Biblia inasema hivi: Every commandment which I command you today, you must be careful to observe, that you may live and multiply, and go in and possess the land of which the Lord swore to your fathers.
Amen.
And you shall remember that the Lord your God led you all the way those 40 years in the wilderness to humble you and test you, so to know what was in your heart, whether you would keep his commandments or not. So he humbled you, allowed you to hunger, and fed you with manna which you did not know, nor did your fathers know, that he might make you know that man shall not live by bread alone, but man lives by every word that proceeds from the mouth of the Lord.
But by the word.
Your garments did not wear out on you, nor did your foot swell these 40 years.
But
And you should know in your heart that as a man chastens his son, so the Lord your God chastens you. Therefore you shall keep the commandments of the Lord your God, to walk in his ways and to fear him. Amen. And may God bless his word in Jesus' name. Sasa tunaona Mungu amemtuma Musa akaweze kuongoza wana wa Israeli. Na ukumbuke pale mwanzo watu hawa hata since the beginning wametoka katika ile nchi, hawakukuwa watu watiifu sana, walikuwa watu wamejaa manunguniko. Wakati inafikia wanaona Red Sea na wanaona jeshi kuu, wanaanza kunungunika. Lakini sasa imefika mahali pale wanafika kuingia nchi ya ahadi. Kwa sababu leo sisi kama kanisa la Mungu imefikia pahali tuingie katika ahadi za Mungu. Sasa kanisa limekuwa katika kufunga na kuomba kwa muda mrefu.
Amen.
Haleluya. Na wewe Mkristo, maana wewe ndio kanisa. Kanisa si jengo hili. Kanisa ni roho yako na ni roho yangu. Sasa wewe kama mtoto wa ufalme umekuwa ukiitana mbinguni kwa mambo mbalimbali. Umekuwa ukifunga na kuomba kwa muda, kwa siku nyingi ama kwa miaka mingi. Sasa wakati umefika, you enter into your possession. Praise the Lord. Sasa wanapata maandalizi. Wana wa Israeli wanaambiwa sasa, be careful to follow the commandments of the Almighty God, ili mkaweze kuingia na kumiliki. Amen. Unajua wengi ni wale wameingia lakini bado hawajamiliki. Ndio sababu nakuta tuko hapo, tumeokoka, tumejazwa, tunavaa vizuri, tunaonekana glories and glorious, lakini bado hatujanawiri katika kupossess the land, kupossess the blessings of the Almighty God. Amen. Kile kinachokosekana ni ile subira ili ukaweze kupossess. Umeingia, yes. Amen.
Praise the Lord. Wako ng'ambo hii na possession iko ng'ambo ile, hapa katikati ili waingie, hatujui kuna nini. Amen. Sasa niko mahali pale Egypt ninahubiri, nimeambiwa nitahubiria mataifa na watu wakubwa watasimama katika madhabahu ya Soul Harvesters wakaweze kuhudumu na pia wakahudumiwe, lakini in between nifike mahali pale sijui kuna nini. Sasa tuko tayari kufuata kwa ukamilifu sheria na amri za Mungu. Haleluya. Praise the Lord. Msichana ambaye uko mahali hapo unasikia umefikisha miaka 30, miaka 40. Unajua wanatudanganya siku hizi. Ukifika miaka 40, menopause inaanzia mahali pale. Na hiyo ni uongo. Nani anasema ni uongo na mimi? Kwani Sara alikuwa na miaka ngapi? Kwani Elizabeth alikuwa na miaka ngapi? Sasa wakisema huku pia wewe utasema hivyo. Ati ukifika miaka 30 usikie umechelewa uanze kuokota mwenye anakunyoka tutamuosha. It's a lie, you cannot clean him or her. Hallelujah. Kaa ndani uzingatie sheria za Mungu, ufuate amri za Mungu akuletea ambaye ameoshwa na Mungu mwenyewe. It's a lie, you cannot clean him. Wasichana warembo hivi alafu ukaokote huko ukakuja kuosha hiyo sasa iko wapi? Bishop, kuna hiyo wakati. Haleluya. Eti ukaokote wewe ukuje kuosha. Ah, mimi nimekataa. Na nimekataa kwa niaba ya watoto wangu. Nakataa kwa niaba ya kanisa la Kristo. Hatujakataa kuwaosha. Sisi tunataka kuoshewa na Mungu. Tunataka kuoshewa na Jehova. Utulie kanisani uoshewe. Sasa anasema tulia, uzingatie sheria na amri katika ukamilifu. Alafu anasema katika waiting. Haleluya. Inaweza kosa kuwa kutamu sana katika kungoja, maana wale wametangulia watakuchekelea, wale wametangulia watakutoa kwa vyama vyao, watasema wewe sasa, wewe miaka imesonga. Hata wengine jamii zitawatenga, wataanza kuambia wewe na keni tarumirwo, hatujui huku kwani kuna kuanga na watu wanakuanga na shida kama hizi, lakini hatujui ni nini inamsumbua. Ama hata wengine wanatukanana na imani yao, si ni kweli? Nimahonokire magekea, ndivyo wanasemanga. Lakini wewe okoka, ukehe, usubiri Mungu akuoshee. Haleluya. Kijana, kama unaona ni kama kumeharibika, ni kama wote wanakukataa, Mungu atakutengenezea akuletee wale wako hapa waone, washuhudie ukiwekewa hiyo pete, washuhudie akisema, "Yes, I do, I love him." Wacha kuenda kuokota mwenyewe ati ukajioshee uende. Imagine wengine mtu ameokoka miaka 50, I mean miaka 30, miaka 40, ukaona kumeharibika, kumewait sana, umengojea sana. Sasa unaenda streets za Koinange streets, sijui siku hizi nimepita pahali tukienda mkesha na my sister who is a servant of God, Bishop knows her, na tukakuta pahali wamepanga line, nikamuuliza, unajua mimi ni mgeni area zingine, sikuacha zimedevelop. Kamuuliza, kwani Koinange ilitoka town ilikuja huku? Haleluya. Sasa imagine ukamtumikia Mungu, ukapeana ujana wako wote kwa Mungu miaka yote, alafu at the long last wakati Mungu ako karibu kuja, eti ukaona amekawia sana, eti ukaenda kutafuta hao wenye wamezungukwa na aina zote, eti ukuja kujiosha, ataosheka, atang'ara? It's a lie. Ngojea Mungu akuoshee. Haleluya. Mama ambaye umeolewa na umekaa muda mrefu hauna mtoto, wameanza kukutusi, kukupa majina ya kipuzi, yale majina wamezoea kupatia watu. Tulia, mngojee Mungu, ndiye anayepeana. Usidanganywe ukatafute sijui ukapewa wana wapi, ama ukadanganywa kuvalishangwa zile vitu siku hizi zinavaliwa za kudanganya unayo, alafu inatembea tembea, unawekwa kengine kakubwa kidogo, kadogo kadogo unawekwa kengine, baadaye unapelekwa mahali wanauzanga, eti kuja ukidanganya umepewa, umebarikiwa. It's a lie. Sasa wakati Sara alikosa kungoja wakati wa Mungu katika utiifu, akamwambia mumewe, wewe cheza chini, nimekupatia huyu mjakazi, wacha tuwe na atupe urithi, atupe wa kurithi mali yetu. What happened? Ishmael alileta nini katika hiyo generation? Even to today anatusumbua. Hallelujah. Praise the Lord. Sasa mama, usikakubali.
Usikubali kwenda mlango wa nyuma. Amen. The other day I was saying somewhere, wakati unakubali kucheza mlango wa nyuma, eti ndio unaona Mungu ameendelea sana, hiyo baraka, sababu Mungu naye upande wa kwake ni mwaminifu. Wakati wake mkamilifu ukifika, anaileta baraka yake katika ukamilifu. Sasa akupata ulicheza chini ukapata hii ya pande ingine, zinakujanga zina crumble, zinaanza kugongana, hazikubaliani. Ni lini, Bishop, baraka ya huko na ya kwa Mungu ilikubaliana? Zinagongananga na unakuwa sasa uko ina dhoruba kali, hauelewi uwe pande gani. Hii ya pande hii inakusumbua, ya pande hii zinagongana. Ishmael alipokuja na Isaac, ikafika wakati wake akazaliwa, what happened? Familia ilikuja na nini? Mgongano wa kipekee. Haleluya! Sasa usicheze chini, ngojea Mungu. Amen. Wewe mtumishi wa Mungu ambaye Mungu amekupatia neema, you can serve God. Wacha kukimbia, wacha na wanapokuja kukuonyesha ya kwamba utumishi wako ai, kuna vile haujui kuimba vizuri, haujui kuwasha vizuri, unaongeleshanga watu rafu, na mimi umeumbwa hivyo. Mm? Unajua mimi nilikuanga ninaambiwangwa sinanga toni ya chini. Actually ni siku hizi Mungu ameniunda. Mungu amenitengeneza kabisa. Nilikuanga toni yangu iko rafu. Sasa nikiongea naambiwa naongeanga na hasira kila saa, sijui wakati nafaa niongee nikicheka ama wakati nafaa naelewa. Lakini pamoja na hiyo yote, wakati ulifika nafaa kumtumikia Mungu, hata ninaposimama kuhubiri wakisema, lakini na wewe mbona saa zote unaongelea kuwa na stony face? Sikuacha, sikufa moyo. Nilimwambia Mungu, sio ule unatengenezanga. So umeniita nihubiri. Na hii stony face unaweza ukaimaliza. Na alimaliza. Siku hizi naona hata mesa hii nahubiria ninacheka cheka. Before you could see that. Hallelujah. Praise the Lord. Sasa